Jambo la kwanza tuliloahidi, tuliahidi tutaboresha barabara. Barabara tumeboresha, lakini haijakamilika. Habari njema nayotaka kuambia Wana Iyula, baada ya nyinyi kunichagua mwaka 2015 na baada ya rais kuniona na kunipa uwaziri kamili wa kilimo, nilichokifanya kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, tumeweka kazi zote tutakazozifanya. Moja ya iliyomo humu ni barabara yetu ya kutoka njia panda ya Iyula inakuja Iyula, inaenda Idewele, inaenda Hezya, inaenda Ileje. Tunataka mkitupa miaka 5 tuitandike lami yote, barabara ipitike hapo. Hapo vipi? Ukitaka soma kwenye ilani yetu ukurasa wa 66 utakuta imeandikwa, na tunataka ikifika Hezya ipigwe lami tena kwenda Nyimbili mpaka Vwawa. Tunataka ya Mahenje ipigwe lami mpaka Ndolezi mpaka Vwawa, ili wanaotaka kwenda kwenye kimondo chetu, watalii wanaotaka kwenda kule waweze kutereza na sisi tuwe tunatereza. Ukiwa unataka kwenda Vwawa, ama upite ya huku ama upite ya njia panda ya Iyula, unaamua mwenyewe. Hapo vipi? Ndio maana ya kuwa na mbunge wa nyumbani, ndio maana ya kuchagua mtu wa nyumbani. Hapo vipi? Maana mimi namshangaa Mwambogoro amekazana kupiga debe kwa mtu wa mbali. Wa nyumbani nipo, achana na huko, wewe tupe kura ndugu yangu, hapa tufanye kazi. Hapo vipi? Tunataka maendeleo Iyula, hilo tumelifanya. La pili, niliahidi kwenye kituo cha afya. Katika kipindi changu nilileta milioni 400 kuboresha kituo cha afya. Nyinyi wote mmeona kilichofanyika kwenye kituo chetu cha afya. Mambo mengi yamefanyika, milioni 400 zimefanya kazi. Mimi nimetoa mfukoni milioni 200 zimeboresha kituo chetu. Kilichobaki kwenye kituo chetu bado madaktari bingwa hawajaletwa hapo. Uongo kweli? Tupeni mitano, tulete madaktari bingwa, tulete madaktari wote, kituo cha afya kitoe huduma. Iyula ifanane na makao makuu ya tarafa, makao makuu ya kata, sehemu ambapo waziri wa kwanza kamili kutoka Mbozi anatoka. Hapo vipi? Hapo vipi? La tatu, shule yangu niliyosoma pale, niliahidi, niliwaletea milioni 3, wakanunua photocopy machine, wakanunua kitu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia maandalizi ya vifaa vya makaratasi, kuandaa mitihani, watoto wetu wanasoma. Hapo vipi? La nne, shule yetu hii ya Simbega, shule ya kata, niliamua kwamba hii iwe moja ya shule 4 nazotaka ziwe za kidato cha 5 na cha 6. Tumeleta fedha milioni 196 za kujenga mabweni, kujenga madarasa kwa ajili ya kuanza form 5 na form 6. Kazi imefanyika, mmefanya vizuri, lakini haikuweza kuanza mwaka huu. Uongo kweli? Nilipokuja nilitaka ianze mwaka huu, ichukue watoto wa kidato cha 5, wakawa hawajaisajili, wakaniambia kuna vitu bado havijakamilika, mpaka vikamilike isajiliwe ianze kupokea wanafunzi. Nilichokifanya, nimetafuta hela zangu mfukoni milioni 10 nimeleta kwa ajili ya kukamilisha hapo shule yenu ya hapa Simbega Sekondari. Hapo vipi? Hizo fedha mpaka sasa hivi hakuna hata shilingi ambayo imekuja. Ziko kwa mkurugenzi, zinawasubiri mkaangalie, mupate hizo fedha, muangalie vitu ambavyo bado vikamilike, tuisajili shule iwe ya kidato cha 5 na cha 6.